Mshangao anasema umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Sasa mwanadamu umegeukaje tena? Maana umewekwa kwa Yesu, umefanywa kuwa mwana wa Yesu ulipoletwa katika ufalme. Umegeukaje tena kuwa mzabibu mwitu? Umegeukaje tena kuwa mtu ambaye si wa Yesu? Haleluya. Msifu Yesu mwenye uzima. Maana jitihada hizi alilima, akafence, akalizungushia ua lile shamba, akachimba hata kisima kinyunyize maji kwenye mzabibu. Lakini anaona kwamba mwanadamu huyu au jitihada hizi hazizai matunda. Tumsifu Yesu. Anashangaa, amefanya jitihada mpaka kwamba aone kwamba mwanadamu huyu amelindwa. Anasema hata ameulinda, hata vita vinavyopigwa, anasema mdigili au vita vyovyote, amezungushia ile fensi ambayo hawawezi kupenya au mdigili waweze kuharibu mzabibu. Lakini anauliza, je, umegeukaje wewe kutoka mzabibu bora mpaka umekuwa mzabibu mwitu? Msifu Yesu mwenye uzima. Kwa hivyo kama ni kubadilika ni sasa. Haleluya. Kama ni kugeuka kabisa ni sasa. Amina. Basi tugeukie upande wa pili ili tuweze kujifunza kutoka kwake Kristo na tukajue yanayotupasa katika safari yetu ya imani. Kitabu kile cha Isaya sura ya 5 Kitabu cha Isaya sura ya 5 mstari wa kwanza pale mpaka hadi pale 7.
Isaya 5
Kuanzia 1 mpaka 7.
Isaya 5 kuanzia 1 nitasoma. Na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. 2 Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri, akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Na sasa, enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni. Nawasihi, kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa; nitabomoa ukuta wake, nalo litakanyagwa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea Mbigili na miiba, nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ni mche wake wa kupendeza. Akatumaini kuona hukumu ya haki, na kumbe aliona dhuluma. Alitumaini kuona haki, na kumbe alisikia kilio. Hiyo ni 7 imeisha.
Amina, tumsifu Yesu.
Amen.
Hili ni neno la Yesu katika enzi ya Isaya nabii, na ujumbe ambao aliopewa kwa ajili ya taifa la Israeli. Tumsifu Yesu.
Amen.
Na Isaya anapopewa unabii huu na ukiwa mfano wa nyimbo, haleluya, ya kuimbia taifa la Israeli.
Amen.
Na nabii Isaya wakati huu Yesu anasema naye kwa sababu ya watu wa nyumba ya Israeli ambao ni Yuda na Israeli yenyewe, maana vilikuwa vizazi vile walikuwa wametawanyika, wamekuwa vikundi viwili. Tumsifu Yesu.
Amina.
Kwa hivyo Isaya anawapelekea ujumbe Yuda pamoja na Israeli wakiwepo ndani, ni kundi moja. Na Yesu anasema nao kwa mfano, ni mfano ametumia kwamba niwambie rafiki yangu au nimwimbie rafiki yangu wimbo wa mpendwa wangu juu ya shamba lake la mzabibu. Haleluya. Amwimbie mpendwa wake nyimbo, amwimbie mpendwa wake wimbo. Na wimbo huu ni juu ya mzabibu, shamba la mzabibu. Na hapa Yesu anaashiria kunena na taifa la Israeli, lakini uelewe amelinena katika mafumbo kwamba taifa la Israeli ni shamba. Kwa hivyo shamba la mzabibu wanazungumzia taifa la Israeli pamoja na watu wake, maana hao watu ndio Waisraeli wanaozungumziwa. Kwa hivyo shamba la mzabibu ni taifa la Israeli linazungumziwa. Haleluya. Na wewe nami tu shamba la Yesu, ambapo katika shamba hili limepandwa, maana dunia ni shamba. Haleluya.
Amina.
Sasa sisi tulioko ndio misabibu ambayo inazungumziwa, maana misabibu hii ni watu, ni wanadamu. Haleluya.
Amina.
Waliopandwa, hawaliowekwa katika dunia hii. Sasa anasema mpendo wangu alikuwa na shamba la mizabibu katika mteremko wa kilima wenye kuzaa sana. Mzabibu huo ulikuwa wa kuzaa, umewekwa kwenye kiteremko na unazaa matunda, unazaa zabibu. Haleluya.
Amina.
Maana mzabibu unazaa nini? Zabibu. Na mtini unazaa nini? Tini. So ili neno analoliongea si jipya, maana limeongelewa kwingi katika Biblia. Hebu fungueni katika kitabu cha Zaburi sura ya 80 mstari wa 8 pale mpaka 12. Kitabu cha Zaburi
Zaburi 80.
80 mstari wa 8 mpaka pale 12.
Nitasoma. Ulileta mzabibu kutoka Misri,
Ulileta mzabibu kutoka Misri,
ukawafukuza mataifa, ukaupanda. Ulitengeneza nafsi mbele yake, nao ukatia mizizi sana, ukaijaza nchi. Milima ilifunikwa kwa uvuli wake, matawi yake ni kama mierezi ya mumba. Nao uliyaeneza matawi yake hata baharini, na vichipukizi vyake hata kunako mto. Kwa nini umezibomoa kuta zake, wakauchuma wote wapitao njiani? Imeishia hapo.
Tumsifu Yesu mwenye uzima. Ulileta mzabibu kutoka wapi?
Misri.
Misri. Mzabibu huu unaonekana ulikuwa ni mzuri, umetoka Misri.
Misri.
Basi mzabibu huu umeletwa ukapandwa, maana kilichopandwa ni kizuri. Haleluya!
Amina.
Kilichopandwa ni kizuri. Sasa mzabibu umetolewa Misri, umeletwa ukapandwa, akasafisha eneo la kuupanda, ukatoa mizizi na ukaijaza nchi. Haleluya!
Amina.
Ukafunika milima na ufuli wake, ukitarajiwa uendelee kuzaa ule mzabibu, maana kazi ya mzabibu ni kuzaa na uendelee kuzaa. Haleluya!
Amina.
Ukiangalia pale katika kitabu cha Yohana, hatusomi lakini Yohana 15, Yesu anasema mimi ndiye mzabibu wa kweli. Haleluya!
Amina.
Nanyi ni matawi, nanyi ni matawi.
Matawi.
Lakini hapa sasa mwanadamu ndiye mzabibu. Haleluya!
Amina.
Ndiye mzabibu anayezungumziwa. Na mwanadamu anaposema kuwa mzabibu ni aelewe anapaswa kufanya nini ili abaki kuwa mzabibu. Haleluya!
Amina.
Hiyo hiyo Isaya 27 kuonesha kwamba hili neno Yesu amelitaja kwa wingi kwa sababu analenga jambo kumzungumzia mwanadamu. 27 mstari wa 2 mpaka wa 4 anasema hivi: katika siku hiyo imbeni, imbieni juu ya mizabibu mtamu, mzabibu mtamu. Mimi Bwana ni mlinzi wake, kila dakika na utilia maji, ili pasiwe na kuudhurumu. Usiku na mchana na ulinda. Hasira sina tena, ikiwemo mbigili na miiba, nitapiga vita yote, nitaiunguza. Hey, tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya. Sasa angalia anavyoisifia mzabibu. Mwanadamu aliyemuokoa ndiye mzabibu. Haleluya.
Amina.
Mzabibu huu umepandwa, unawekewa kila kitu, jitihada zote, ili uhakikishe kwamba unaendelea kuzaa. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Aone kwamba ule mzabibu unafanya nini? Unazaa. Anasema anaulinda, anautilia maji ili pasiwe na ukame. Anaulinda na mbigili, anaulinda na hali ya wanyama mwitu na vitu viharibifu vinaweza kuudhuru nini? Mzabibu, ambapo ni mtu ambaye Yesu amemfanya kuwa mwana. Haleluya.
Amina.
Haya, Yeremia sura ya 2:21. Tayaunganisha hayo maneno. Yeremia sura ya 2 mstari wa 21. 2:21 anasema hivi: mimi nilikuwa nimekupanda kama mzabibu bora, mche bora. Namna gani umegeuka kuwa mzabibu mwitu, mzabibu wa kigeni. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Yesu amepanda mzabibu bora, mzabibu mzuri, mzabibu unaoonekana na manufaa, unaonekana uzae, unaonekana mzabibu chipukizi. Haleluya.
Amina.
Sasa inageuka, sio mzabibu tunazungumzia. Haleluya.
Amina.
Ni mbona umekuwa mzabibu mwitu? Haleluya. Mafunzo yetu ya leo, mbona umekuwa mzabibu mwitu ilihali Yesu amekupanda mzabibu bora, mzabibu mzuri safi ambao umetolewa mbali.
Amina.
Wewe unajua kazi ya kuweka shade ya seedling. Tumsifu Yesu. Haleluya.
Amina.
Inahitaji ukiweka shade ya seedling zile, unyunyizie maji pale, uhakikishe kwamba hakuna minyama inaweza tembea pale ikaleta shida. Maji kila wakati isikauke, kisha kauka, imehamishwa kutoka pale, sasa imeenda kupandwa, imepandwa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya. Zabibu imepandwa ikiwa inaonekana safi, lakini ni mshangao, anasema umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Sasa mwanadamu umegeukaje tena? Maana umewekwa kwa Yesu, umefanywa kuwa mwana wa Yesu ulipoletwa katika ufalme. Umegeukaje tena kuwa mzabibu mwitu? Umegeukaje tena kuwa mtu ambaye si wa Yesu? Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Maana jitihada hizi alilima, akafence, akalizungushia ua lile shamba, akachimba hata kisima kinyunyize maji kwenye mzabibu, lakini anaona kwamba mwanadamu huyu au jitihada hizi hazizai matunda. Tumsifu Yesu.
Amina.
Anashangaa, amefanya jitihada mpaka kwamba aone kwamba mwanadamu huyu amelindwa. Anasema hata ameulinda, hata vita vinavyopigwa, anasema mbigili au vita vyovyote, amezungushia ile fensi ambayo hawawezi kupenya au mbigili waweze kuharibu mzabibu. Lakini anauliza, je, umegeukaje wewe kutoka mzabibu bora mpaka umekuwa mzabibu mwitu? Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya. Umegeukaje kuyaacha maneno ya Yesu? Umegeukaje kuacha neema ya Yesu mpaka sasa unafanyika kuwa mzabibu mwitu? Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya.
Amina.
Maana mbili anasema akalima akaondoa mawe yake, akapanda ndani yake mizabibu bora, akajenga mnara katikati yake, akachimba ndani yake kinu cha kusindikia zabibu, akatumaini ya kwamba litazaa zabibu safi, lakini likazaa zabibu chungu au zabibu mwitu, yani si zabibu. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu. Ushapanda mahindi shambani, wakati wa kuzaa limetoa ile mganda ambao ndio mahindi yanafaa yazaliwe pale ndani. Kumbe imetoa ile mganda ambayo imetoa ndani, imezaa fumbi. Mshaona ile mahindi yanazaa fumbi nyingine kama makaa ndani. Sasa ukifungua hindi unakuta ni ile fumbi, ule uchafu na natiririka. Nasema mimi nilikuwa naona ni hindi kweli, niko ni hindi limejaa, kumbe ni fumbi imejaa ndani, si mahindi. Haleluya.
Amina.
Mshaona?
Ndio.
Msifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Sasa mwenye shamba anatarajia kwamba ni mavuno yamewadia. Akienda kuvuna mahindi anakuta ndani ya zile maganda zile zimebeba hizo mahindi zenyewe. Akifungua anaona fumbi inatiririka. Akifungua nyingine anaona imeweka haikuzaa kitu. Eh? Haleluya.
Amina.
Ama nyingine imeweka imezaa moja hapa, nyingine iko huko juu. Msifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Ama ikapiga hapa moja, kingine huko chini, kingine hapa katikati. Sasa hiyo ni yote ndefu hivi, lakini ina zile chembe za mahindi, tembe za mahindi tatu.
Haleluya. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Ni nini hii? Maana iliyopandwa ni mahindi, na maandiko yanasema Biblia ni sharti tembe ya ngano ikufe. Haleluya. Ni sharti ifanye nini? Ikufe. Ndipo sasa mazao yafanye nini? Yaonekane. Na hakika ilikufa. Ilikufa. Sasa tunatarajia nini? Mazao. Lakini hayo mazao ni hizo tembe tatu za kuhesabu, moja hapa, nyingine hapa, nyingine huko kwa kona. Mpaka mwenyewe akifanya hivi anaiacha tu hapo kwa mti. Akifanya hivi anaiacha hapo, maana hakuna kitu. Akifanya hivi unga inashuka. Haleluya. Na sasa Yesu naye anauliza Isaya katika nyimbo hii, anamwambia ninajua niliweka shamba langu, ndani yake nimepanda mizabibu bora, yaani miche ya mizabibu ambayo nimetoa wapi? Misri. Haleluya. Najua Misri anamaanisha maisha ya umataifa, maisha ya dhambi, maisha ya utumwa wa dhambi. Haleluya. Anaashiria kusema hawa watu aliwachomoa kwenye dunia, hawa watu amewanusuru kutoka katika dunia, aliwatoa katika ulevi, amewatoa katika ukahaba, amewatoa katika uzinzi, akawaleta katika ufalme wake. Haleluya. Amewapanda sasa katika shamba lake, akiwa amewafanya kuwa mizabibu bora, miche ambayo ni bora, ambayo anatarajia inawili viwango vya kuzaa zabibu. Haleluya. Na yeye amejaribu namna zote. Lile shamba ameliwekea fence. Unaona siku hizi wanadamu wanaweka fence kwenye mashamba yao, wanaweka barbed wire, wengine wanaweka electric fence kabisa, anakuambia hatari hapa, danger, usikanyaga, maana hata mchana wakati mwingine wao wanaweka on. Sasa stima iko on. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Ili wale wezi wa kuiba mahindi wasiende kumuibia. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Maana akipiga chicho na tamaa zake, akiona wo yashakomaa sana, nafikiria ndani ndani, anaona tayari anachama mahindi ili amzuie na tamaa zake. Tumsifu Yesu. So Yesu anauliza, nilipanda mzabibu bora, lakini imekuwaje umegeuka, umekuwa mzabibu mwitu? Nilipokutoa duniani, nilikutoa katika anasa, nikakutoa katika ulevi, nimekutoa katika majivuno, nimekutoa katika kiburi, nimekuleta kwangu. Haleluya. Nimejaribu, nimejitahidi kukufanyia vyote, nimekuwekea ulinzi, usiku ukilala umelindwa. Sasa mbona umegeuka? Sasa mbona umegeuka? Mbona umegeuka tena umekuwa zabibu mwitu? Anasema, na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu nanyi watu wa Yuda, amueni kati yangu mimi na shamba langu la mzabibu. Haleluya. Sisi ndio wa kuamua. Anasema sasa, enyi watu wa Yuda na enyi watu wa Yerusalemu, amueni juu ya shamba langu la mizabibu. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Haleluya. Sasa sisi kama hata hatutatubu kwa niaba yako, haitakuponya kama wewe mwenyewe haujakubali kutubu. Haleluya. Sisi hata kama tukaomba, lakini wewe haujakubali kujinyenyekesha, utubu, uoneshe kwamba nimekosea, nimefanya makosa, nimekuwa mzabibu mwitu. Ukubali nimekuwa mzabibu mwitu. Kama ukubali, bado maombi yetu hayawezi kufanya chochote. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Najua kuna watu ambao ni nadra sana, ni nadra sana kuadmiti makosa yao.
Watu ambao wanaona kila wakati wanaona wako right. Yaani kila wakati anaona ni kana kwamba anaonewa tu. Hata katika familia, katika ndoa, mke au mume ambaye kila wakati yeye anaona ni kana kwamba yani ameonewa tu. Huyu mwingine akiongea yeye tayari anaona najua tu. Yaani anaona tayari yeye ni wa kuonewa tu. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya. Ukiishi maisha kama hayo, ina maana kwamba wewe hauelewi wewe sehemu yako katika Kristo Yesu. Hauelewi wafaa kufanya nini mbele za Yesu. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Kwa sababu unafaa kuelewa sehemu yako, unafaa kuelewa unafaa kufanya nini mbele ya Yesu. Wakati mambo yanapokwenda sivyo, bado wewe unajua kwamba sehemu yangu katika Yesu ni hapa. Mambo hayajaenda sawa, lakini bado nitasimama pale pale. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa anakuwa ni wa kunung'unika twende. Ni mtu wa kurudisha makosa yaliyosamehewa tena anarudisha pale pale. Nasema na chuzi nilikusamehe ile ambayo ishapita, tena anairudisha pale pale. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Kama Yesu angekufungulia makosa aliyoyafuta tena yaregeshe, aanze tena kukwambia, unajua jana John, jana ulikuwa umeiba na umeenda umetubu na amekusamehe, na ukirudi kwake tena na kosa lingine anakuambia, na ukumbuke jana John ulikuwa umeiba na amekusamehe, itakuwa bado utabaki pale pale, hakuna msamaha, hakuna chochote ambacho kitakuwa kinaendelea. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Lakini mwanadamu ajifundishe kuelewa Yesu wetu anaposema mwanadamu. Sasa enyi watu, enyi wenyeji wa Yerusalemu, watu wa Yuda, amueni kati yangu mimi na shamba langu la mzabibu. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu. Amueni, sio sisi wa kuamua. Yesu ni wewe. Ezekieli akamwambia, alipoambiwa mifupa mikavu, Ezekieli akaangalia akasema, hii wewe unajua. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wewe unajua kama mifupa hii mikavu inaweza kufanya nini? Kuishi tena. Maana si uamuzi wa Ezekieli kwamba itaishi, ni maamuzi ya Yesu kwamba mifupa mikavu iwe hai. Haleluya. Maana alilolisema Yesu ndio liko supreme, sio la mwanadamu. Alilolisema Yesu ndio liko juu. Lakini kama Yesu hajasema, la mwanadamu si kitu. Haleluya.
Amen.
Hata mwanadamu akasema, atasema na atalala tu, atasema na halitafaulu. Lakini Yesu akipiga muhuri aseme, sasa nimeidhinisha hii ifanyike, itafanyika wapendwa, hakuna atakayezuia. Tumsifu Yesu. Hata wafalme wote duniani wakasimama, hawawezi kuzuilia, maana ni Yesu amesema. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Wakati mafumbo wakati mwingine yanapozungumzwa, kumbuka historia ya Daudi. Daudi, kitabu cha Samueli wa pili 12:1-5. Daudi wakati ambapo amemchukua mke wa Uria, Nathan nabii alitumwa kwake, akaenda kwake na mfano, akamwambia mfano, palikuwa na mtu mmoja alikuwa ni tajiri, na huyu tajiri kulikuwa na mama maskini. Yule mama alikuwa na kondoo wake, na alikuwa anampenda sana yule kondoo, hata alikuwa analala kifuani mwake. Sasa siku moja yule tajiri mgeni akatembea. Mgeni alipotembea, yule tajiri akaenda akachukua kondoo yule mmoja tu wa pekee kwa yule mama maskini, Akamchukua akamchinja ili washerekee, ili wale. Unasikia Daudi alifanya nini? Daudi alijamu. Akasema, niambie huyo nani? Huyo anafaa kuambiwa arudishe maradufu. Nani huyo? Katika ufalme huu wa Israeli nani huyo? Tumsifu Yesu. Sasa wakati amepanda, Daudi anaona anataka huyo jamaa ashikwe, ikiwezekana aletwe kwake. Basi Nathani akamwambia, tulia mfalme, huyo mtu ni wewe Daudi. Huyo mtu ni nani? Ni wewe Daudi. Wakati umeenda kumchukua mke wa Uria, ulikosa akili. Haleluya. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Sasa Uria ameonekana maskini, maana kitendo kilichofanyika, Uria hana nguvu ya kujitetea. Maana huyu ni mfalme ana jeshi, na huyu mwingine hapa hana lolote. Kama amesema nataka mke wako, utafanya nini? Sema kama hata Uria angekuweko, ni vile hakuweko, hata angekuweko angefanya nini? Tumsifu Yesu. Maana maandiko inasema hata Daudi alipojua yule mke amekuwa na ujauzito, alimwambia Uria aende nyumbani, alimpa hofu, nilifu, alimpa aende nyumbani sasa. Sasa anajua akishaenda basi asema ujauzito ni wake. Haleluya. Lakini na yule naye roho akamzuia, akasema siendi popote, niko hapa, siwezi kwenda nyumbani kulala wakati vita Israeli iko vitani. Lakini hakujua ni roho ipi imemzuia. So Daudi alipoona kwenda nyumbani amepewa vitu nini hapa, kumbe mazawadi anapewa ni ongo, anaongwa. Mambo yameharibika. Haleluya. Kulia kwenda nyumbani, sasa akaamua muweke mbele, front line. Akauliwa. Uria akafa. Ndio sasa Daudi akamchukua yule Bathsheba kabisa awe mke wake. Haleluya. Lakini kile kitendo alionywa, aliambiwa na Yesu kabisa kwamba yale ambayo umefanya Daudi hayastahili. Unamnyanyasa maskini wewe. Ameambiwa kimfana na jamu anakuwa mkali zaidi, lakini kumbe ni yeye ana mafumbo ya Yesu. Haleluya. Ndio maana mtu anaweza ota ndoto akaona ameota mwenzake, akaona anasema dada niliona ako uchi. Anafurahi, anacheka, dada alikuwa uchi. Kumbe anayeona ameona dada, kumbe ni yeye anazungumziwa. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Kumbe Yesu anataka kumfunua yeye, lakini sasa amemuonesha, ameona mwingine, anasema basi dada nilimuona uchi kabisa, uchi mwenyewe kabisa. Mpaka nikashangaa kwa ndoto, nikasema hai. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya. Maana ndoto ni mafumbo yanayohitaji kufunuliwa, yanayohitaji ufafanuzi, yanayohitaji uweza wa Roho Mtakatifu ili utambue kile ambacho kinazungumziwa.
Amina.
Haleluya. Amina.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Kwa hivyo Daudi baadaye akatambua dhambi yake ikaendelea kumwanti, ikaendelea kumuumiza katika ufalme wake. Haikumwachia pale, iliendelea kumtesa. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima. Nakumbuka Daudi aliitwa, anapoletwa uongozini, Yesu anasema nimeona roho ambayo imenipendeza, nimepata mtu anayeniabudu, anayenitumikia, anayefanya kazi kutoka kilindi cha roho yake. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Yaani Daudi anafanya kazi yake yote kutoka ndani ya kilindi cha nani? Cha Yesu. Maamuzi anayofanya anayatoa maamuzi kutoka katika kilindi cha Yesu. Na Yesu akasema nimependezwa na nimefurahi naye. Lakini sasa wakati haya inapotokea, Daudi anaonesha mfano wa mzabibu ambao ulikuwa bora, sasa umegeuka umekuwa mzabibu. Si ni kweli? Umegeuka umekuwa mzabibu mwitu. Alipoitwa amewekwa cheo, amepewa neema ya kutumika, amegeuka sasa amekuwa kitu chingine, si kile ambacho Yesu alitengeneza. Haleluya.
Alikuwa mnyenyekevu, sasa amegeuka ni mkali kama pilipili. Haleluya. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Ule unyenyekevu kushuhudia wengi. Wakati alikuwa anaenda kanisani na baiskeli wakati huo, wakati alipokuja akapandishwa na Yesu pahali, akawa na gari. Sasa akageuka, haishi tena Likoni, sasa anakaa Nyali. Na tena Nyali kuna CCTV, mbwa kali wako pale. Security iko pale. Sasa ako na mabodyguard wa kumlinda. Tumsifu Yesu. Huendi huko rahisi hivyo appointment. Mpaka uweke appointment ya kwenda kuona apostle. Haleluya.
Amen.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Sasa ule upole, ule unyenyekevu, anasema umepitwa na wakati. Waheshimu watumishi wa Yesu. Sasa hiyo ni heshima kweli? Hiyo ni heshima ya kuweka CCTV na mbwa kali hiyo? Si Yesu awe CCTV na mbwa kali hapo. Ndio uliona wakati ule mwingine walitaka wapewe bunduki. Ilikuwa 20 20 what ile? 2010 au sikumbuki. Kuna wakati walitaka kwa wapewe bunduki. Sasa pastor akipewa bunduki kweli na mshirika je? Pastor apewe bunduki alafu na mshirika. Sasa basi waseme kila mtu apewe bunduki. Nchi iwe kama kwa kina Al-Shabaab, kila mtu ako na bunduki. Sasa hii mbao na plastiki hii ndio itakao mlinda mwanadamu, chuma hii, au ni Yesu anafaa kumlinda mwanadamu? Tumsifu Yesu mwenye uzima. Sasa udanganyifu wa shetani, kwa sababu anajua hawana Yesu, ile pesa anapata anytime anaweza fahamiwa akaambiwa, wewe leta hapa, leta hiyo iko ngapi? Haleluya. Maana si ameiba na anahofia atakuja kuibiwa. Unajua mwizi, anasema mwizi umpata kwa guzi. Wewe ni mwizi mdogo anakutana na mkubwa. Haleluya. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Kwa nini sasa umebadilika? Ulikuwa mpole, ulikuwa mvumilivu. Kwa nini sasa umeondokea uvumilivu? Umetoka kuwa mpole, umekuwa mtu wa hasira. Kitu kidogo tayari umechemka, umepanda. Haleluya. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Nasema usinione hivi wakati amebadilika. Anasema usinione hivi, kichwa haina maji. Anasema vichwa havina maji. Sasa vichwa vinakuanga na maji kweli? Haleluya. Vichwa vinakanga na maji. Kila mimi naamini kinakaa hapa ndani neno la Yesu. Haleluya. Kila kinafaa kikae hapa ndani ni ufahamu wa mambo ya mbinguni. Tumsifu Yesu Kristo. Hatujui sisi kama watu wa ukoo wa kina nani. Huwa hatukuli nyuki na moto, wanakula na nini nyinyi? Msifu Yesu mwenye uzima. Haleluya. Ashageuka amekuwa zabibu mwitu, maana mazungumzo yake yanaonesha ishara tosha kwamba huyu si yule ambaye aliyefanywa mzabibu bora. Amegeuka amekuwa zabibu mwitu kwa sababu ya hasira yake, kwa sababu ya hali ya uchungu alionao, ananuna kama wewe. Hey, watu nuna wewe. Mpaka anakuambia umetembea mgeni, lakini utasimama tu waambie haya wapendwa, nilikuwa na haraka. Kwa sababu ukiona hali ya anga vile imegeuka, sema niko na haraka kidogo. Ili wache watengeneze huko nyuma. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Haleluya. Sio ndipo anasema mali tumesoma. Sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni kati yangu mimi na shamba langu la mizabibu. Sasa ni mwanadamu anafaa kujitambua, anafaa kuelewa, haleluya, kwamba siko pale mahali ambapo Yesu alikuwa ameniweka. Kuna kitu hapa kimeenda visivyo. Haleluya. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Anasema, je, ningaliweza kutenda nini zaidi katika shamba langu la mizabibu ambalo sikufanya? Ni nini tena sikufanya katika shamba langu la mizabibu? Ni nini imebaki? Maana pale lile shamba limewekewa fence, ulinzi.
Ile shamba amehakikisha kwamba hakuna mbigili, hakuna uchafu ambao utakaomea pale. Amejaribu kuliweka salama shamba lake la mizabibu, hata wadudu wasipate nafasi ya kula ile mizabibu isije kazaa. Haleluya!
Amina.
Hata mvua isikose kunyesha, ili shamba lile mizabibu ikakosa mvua ikawa izai. Sasa amelipia shamba kila kitu, mbolea imetiliwa, mvua inanyesha, fence imewekwa, security iko tight. Haleluya!
Amina.
Nasema nini tena? Nini mwanadamu, nini sijafanya kwako? Ni nini sijakuonyesha? Haleluya!
Amina.
Nimejifunua kwako katika jumbe, nimetumana kwako, na nena na wewe katika jumbe, katika roho, nazungumza kwa sauti, na nena kwa ndoto, na nena kwa neno. Ni nini ambayo sijafanya? Nimekuponya, unagonjeka, asubuhi unaamka ni mzima, kichwa kinakuuma twende, usiku kesho ukiamka ni mzima. Haleluya!
Amina.
Umelala tumbo linasokota, twende linasokota, unakaa karibu na ile nyumba, wanasema nyumba kubwa, eh? Ndio nyumba kubwa hiyo, unakaa karibu nayo nyumba kubwa, usiku unashinda hapo, unasema hata nikalia hapa na mkeka.
Mbele mbele.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Lakini ukiamka kesho mambo yako shwari. Sasa nasema ni nini tena sijafanya uone? Nimebakisha nini? Anaiongea hivi, si machozi haya, si nikulia, si nikusikitika, si nikuumia. Haleluya, tumsifu Yesu.
Amina.
Kana mtu amekutendea mambo mazuri, amekutendea, amekujengea, amekununulia vyombo pale, amenunua kila kitu, ameweka stima, milango, choo amejenga pale, kila kitu amehakikisha nyumba iko full set, kila kitu kiko sawa. Haleluya.
Amina.
Sasa tena huyu aliyefanya hivi, alafu sasa unamgeuka, useme sina haja na urafiki wako mimi, hata sioni umuhimu wowote kwangu wewe. Amekujengea, amekuwekea kila kitu, sasa umemuona ovyo, hutaki ushirika wa kwake. Wafikiria yule mtu hatahuzunika? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Ikiwa mwanadamu wa damu na nyama amefanywa rafiki na mtu, yule mtu amekuwa wanasaidiana kwa njia moja au nyingine, wakati kunapofika kunaingia itirafu katikati yao, sasa unamsikia yule mwingine anasema vile vile nimekuwa ndugu nikimpenda, vile nimekuwa ndugu nikijitoa, vile ndugu nimekuwa namsaidia. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Hata sijui ni nini ambaye kama mwanadamu anaweza kusema hivyo, yale machache ambaye amefanya, vidogo amefanya. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Je, Yesu mwenye pumzi unayofuta wewe, unayopumua, Yesu mwenye ametia miguu nguvu, inarukaruka, inatembea, mikono unanyoosha ukibeba mitungi ya 20 liters ukienda kuleta maji, ama ukibeba mzigo wako ukipeleka pale parcel unatuma. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hayo macho ambayo amekupa ulipi hata sumu ni kwa siku kwa kuona. Wewe unalikuwa ni wafikiria tungekuwa tunalipia haya macho, hiyo pesa tungetoa wapi? Nakwambia kila siku just one day nataka 1 shilling. Wewe siku itafika na shilingi. Wewe sema kila siku macho yako nalipa shilingi 1, masikio shilingi 1, miguu shilingi 1, mikono shilingi 1. Haleluya.
Amina.
Tafika siku huna lolote. Tabidi achukue masikio na macho. Sasa viko for free ametupa. Ndio Yesu anasema tena, ni nini zaidi sikufanya? Ni nini sikufanya? Haleluya. Umeona nikitenda, hata kama si kwako, umeona nikiwatendea wengine, macho yako yameona watu wakifunguliwa, wagonjwa wakipona, walemavu wakitembea. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Walioshindwa na magonjwa magumu katika maisha yao, Yesu akiwafungua. Sasa ni nini zaidi utasema hujaona? Haleluya.
Amina.
Ndipo anamwambia Lipo tumaini ya kuwa litazaa zabibu safi, mbona limezaa zabibu chungu? Mbona unanizalia zabibu chungu? Nimetarajia kutoka kwako nitaona mazao ya ile kazi nimefanya. Kama vile mkulima anasikia vibaya wakati shamba amepanda mahindi eka nzima ama eka 20 ama 200 amepanda, anatarajia kwamba mwaka huu mavuno yatatoka kweli kweli. Anaendelea kutengeneza maghala yake ili aweke mahindi na maharagwe. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Halafu ghafla nakuta kwamba lile shamba mahindi yamekataa, yamegeuka, yamekuwa yellowish. Haleluya.
Amina.
Yametoa tayari, yametoa vitu kama hizo maganda za mahindi zimekwama mahali zimesimama, ziko pale pale. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Wafikiria yule mkulima anasikia vipi? Ameweka mbolea, sijui ni SNA, sijui ni DAP, ameweka mbolea kwenye shamba, ametopa tena ile shamba, alafu akute kwamba shamba lake alikuzaa mazao ya kuonekana, faida ya kupanda. Kwani wafikiria mkulima anasikia vipi? Anasikia kuumia, anasikia kuumia, anasema nimeenda hasara, pesa yenye nimetumia katika shamba hili, mbolea yenye nimetumia katika shamba hili, nimelipa wafanyakazi wa kulima hili shamba, wakafyeka, wakalima, tena wakachimbua, watoe ule uchafu chini, ndio sasa kitambo nianze kupanda, hiyo pesa nimegharamika katika hilo shamba. Anapiga mahesabu mpaka wengine wanalia majonzi, analilia shamba, ile kazi amefanya na hakuona kitu. Mvua ikaenda ikakata kila kitu kikanyauka kabisa. Tumsifu Yesu.
Amina.
Je, ni Yesu hataona hasara? Ni Yesu hataona hasara? Umekaa uweponi mwa Yesu every day, unasikiliza habari ya Yesu, unasikia neno lake safi, amekuleta karibu na yeye, mafundisho ya karibu kumuishia yeye. Amejaribu kusema katika namna nyingi za kukupanua ufahamu wako uelewe, lakini bado alipokuwa anatarajia, sasa umefikia viwango vya kumzalia matunda, viwango vya kuzaa, anaona kwa hapo. Haleluya.
Amen.
Anaona hakuna kitu, imegeuka, hakuna kitu. Amekuwa kama wa dunia, amefanana wale wa dunia. Tumsifu Yesu.
Amina.
Amevaa kama wale wa dunia, ananena kama watu wa dunia, mazungumzo yake yamefanana watu wa dunia. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Si raha, si furaha, haipendezi, hairidhishi, haitii moyo, inafadhaisha, inahuzunisha. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Inafadhaisha. Matarajio ya Yesu, anataka kuona mazao. Zabibu ikishapandwa, matokeo ni zabibu zitolewe, zitengenezwe pale mzabibu wa kunywa. Tumsifu Yesu Kristo.
Amen.
Na wewe mwanadamu ambaye umepandwa katika shamba la Yesu, umewekwa katika hema ya Yesu, umewekwa ndani ya hema ya Yesu, Yesu ameshughulika katika mambo mengi, amefanya jitihada katika kila kona kuhakikisha kwamba unanawiri. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwamba aone kwamba kuna kunawiri ambapo kuko ndani, kuna mabadiliko tunafanya ndani katika safari hii. Lakini anapokuangalia anaona hata alipokutoa Misri, alipotutoa kule Misri, Bado akatuleta katika shamba hili, anaona ni kama bado hakuoneshi kuna mabadiliko ambayo aliyotarajia, ili akazaliwe matunda, akazaliliwe matunda Yesu ya kumpendeza na matunda ya uzima wa milele. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Mbona zabibu mwitu? Mbona tabia ya kidunia? Mbona tabia ya wana wa shetani? Mbona tabia ya wale watu ambao hawana Yesu? Wanalala, wanaamka. Akijisikia kutusi, anatusi. Akisikia kutukana, anatukana. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Watu wa kelele, yani watu wa kupandisha, watu wa sauti. Matusi haoni ni tishio, haoni ni tishio la wokovu, haoni ni kitu ambacho haifai. Haleluya. Mpaka unaona watoto wamepandikwa majina, anakwambia kila mtu ana jina lake vyake. Huyu anaitwa Kikombe, huyu anaitwa nini, na huyu anaitwa hivi. Maana matusi yamejaa. Msifu Yesu Kristo.
Amina.
Hata una miguu kama mbuni wewe, una miguu sijui nini, una macho kama nini, una kichwa kiko sijui cha wapi. Sasa na hawa ni watu walio katika hema. Haoni kwa amekuwa mzabibu mwitu. Haleluya. Huo si mzabibu bora Yesu aliyoupanda. Umegeuka umekuwa mzabibu mwitu. Maana mzabibu mwitu ndio tarobokwa maneno ya kuita mtoto mbuni, ana miguu kama mbuni. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Na akionekana kila siku anaonekana na Biblia akienda wapi? Kanisani. Akionekana kila siku anaenda ushirika. Akionekana kila siku anaenda ibada ya wamama, ibada ya wazee, ibada ya vijana, ibada ya kina nani, anakwenda, anaonekana kila siku akienda. Lakini hayo maneno yanayotoka katika kinywa chake, hayo maneno yanayomtoka, msifu Yesu, hayaashirii uzuri wowote wake yeye kuwepo hemani.
Amina.
Maana walio hemani ni watu ambao wanafinyangwa, ni watu ambao matarajio yapo ya kwamba mazao yanatoka ya kumridhisha Yesu. Kwa vinywa vyao watamsifu Yesu, kwa midomo yao watamtukuza Yesu aliye enzini. Haleluya. Lakini sasa wamekuwa chungu, wamekuwa mzabibu mwitu. Haleluya.
Amina.
Haonekani na faida. Sasa Yesu anaona hata afadhali kuja kwangu duniani kulikuwa na faida gani? Nimekuja duniani, nimeteswa, nimetandikwa viboko, nimeenda msalabani, nimeangikwa siku tatu, nimelala makaburini kwa sababu ya mzabibu huo. Haleluya.
Amina.
Ili unawili. Lakini sasa faida iko wapi? Haleluya. Ya kuteseka kwangu, faida iko wapi ya uchungu ambao niliouona, wa miba ambayo niliyodungwa na kofia ya miba na kuchoma mkuki upavuni na kejeli kwamba ni mfalme wa Wayahudi huyu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Kwa nini zabibu mwitu? Mbona mzabibu mwitu? Anasema mstari wa 6, sorry 5. Ninawajulisha ninyi sasa jambo nitakalotenda katika shamba langu la mizabibu. Haleluya.
Amina.
Anajulisha sasa jambo atakalolifanya katika shamba lake la mizabibu. Anajulisha nini hapa? Haya.
Anasema nitaondoa ua wake ili liungue, nitabomoa ukuta wake ili likanyagwe. Usalama unaenda. Usalama unafanya nini?
Unaondolewa.
Unaondolewa. Anaondoa ua. Fensi ni usalama, ni ulinzi kwa yule mtu.
Mgaidi.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina. Mtu mgaidi.
Kwa sababu amegairi, amekaa katika hali ya ugumu wa roho, amekaa katika njia ambayo hataki arudi katika ile namna ambayo Yesu alimkusudia alipomtoa mataifani. Akamhurumia, akamuona taska zimekuwa nyingi, Guinness zimekuwa nyingi, sijui ni Barack Senator Barack Obama zimekuwa nyingi, akaona jang'aa na pombe sijui haramu hiyo hizo zingine zote zimekuwa shida kubwa. Akamwambia njoo Yusufu, John njoo. Haleluya, njoo nikuokoe, maana unalewa unatapika mpaka kitandani.
Amina.
Haleluya, unalewa mpaka unakaa wewe ndiye vile vizuizi vinazuia ile mimonyoko ya udongo barabarani. Maana akilewa analala huko, anakaa anazuia maji hapo mpaka asubuhi, wanakuja kuchukua asubuhi wakati kumekucha. Sema baba fulani, tumemuona kule juu kama kulinyesha sana. Haleluya.
Amina.
Lakini asubuhi inapofika na yeye pia ameamka, ile pombe imepungua.
Ameamka.
Tumsifu Yesu mwenye uzima. Haleluya.
Amina.
Amemuona siku zote akija nyumbani aje yuko sawa, hawezi kutoa viatu mpaka atolewe viatu. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu. Yesu akamleta, akamwambia njoo mwanangu. Sasa amemweka hapa, amemwekea ulinzi, amemuonesha mazuri yake. Hata alikuwa mgonjwa akaponywa. Alikuwa na shida ya kifua, alikuwa na shida ya mgongo, alikuwa na shida sijui ni wapi. Yesu akamponya. Sasa anasema the verdict yake ni kwamba kila nitafanya sasa, maana umegeuka kuwa mzabibu mwitu. Haleluya.
Amina.
Wapendwa, iko hatari ya mwanadamu anapogeuka kutoka katika njia ambayo amefanywa kuwa anafaa, anapendeza, anastahili machoni pa Yesu, ako mzabibu ambao ni safi mbele za Yesu. Anapogeuka akawa mzabibu mwitu, anything, lolote linaweza likafanya nini? Likafanyika. Kwa sababu gani? Sasa Yesu anatoa verdict yake. Na unajua verdict inapotolewa, anything can be said. Haleluya.
Amina.
Kinyongo miaka 70, unaona kama vile zinafanya. Eh? Tayari unako miaka na 80, unaambiwa miaka 80 mengine. Afrika. Wewe unaona wanafungwa miaka mingapi? Wewe unasikia miaka kidogo? 40, 35, 60. Mtu anafungwa miaka kama yote. Hata wao wanajua hawezi, hiyo hawezi fika. Ile amebakisha, hata wakamwambia 30 hawezi fika 100. Maana yuko na 6. Hata wakamwambia 30 hawezi fika. Lakini wanamwambia ile yake, wanaongeza ile yake iwe 140. Hiyo ambaye hawezi fika. Umemsikia nani ameishi 140 years? Walio wazee ambao wanaotutangulia kutoka nyuma wanakufa na 20s, 20 something, 19, 101 something, hapo hapo, 99, 80s, 70s, hapo hapo. Lakini zaidi ya hapo, tumsifu Yesu.
Amina.
Yesu akasema sasa mwanadamu hataishi tena, sitaki kushindana na roho ya mwanadamu zaidi.
Amewekewa miaka mingapi? 120. Mpaka sasa Zaburi inasema 70, ikizidi 80, hiyo nyingine ni bonus anakula huko mbele. Kama ana 100, hiyo ni bonus amepewa. Msifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya. Kwa sababu maovu yamekithiri, mabaya yamezidi.
Amina.
Maana wanadamu si kwamba wanapozidi kupewa miaka waishi, wanaishi ili kumfurahisha Yesu. Wanaishi ili waendelee kumchokoza Yesu katika mabaya, wazidi katika uovu wao. Haleluya.
Amina.
Ndio maana hata Yesu aliruhusu kwamba wanadamu wafike hali ya kuzeeka, sura zianze kubadilika. Haleluya. Sura zianze kufanya nini?
Amina.
Kugeuka. Wakati alikuwa ni binti mdogo, sura yake ilikuwa tofauti. Sasa umri umesonga, ameanza kuchakaa, uso umeanza kubadilika.
Kuwa na mabonde.
Mambo yameanza kugeuka sasa, si kama vile alivyokuwa zamani. Mambo yameanza kugeuka hapa. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Haleluya.
Amejitayarisha.
Anaambiwa kwamba wewe ukijiona hivi, wewe usione kwamba utakaa hivyo vile ulivyo, utabadilika wewe, utakaa mzee. Unacheka wale nyanya si wengine meno imetoka nje, na wewe hapo ndio uko nakwenda. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwa sababu ya dhambi ikapunguza miaka ya kuishi kwa wanadamu, na sababu dhambi iliendelea ikaendelea kupunguza miaka, hata imepungua sasa hatujui, hata kando na hiyo ya kuandikwa hatujui Yesu amepunguza sasa akapisha ngapi. Maana wanaokufa wengi ni vijana. Wale tunasikia walikuwa na 80, 90s, hao wanaendelea kiasi kule, wanakifa huko vipofu. Wengine hawaoni, wengine wanaona, wanakufa huko mbele. Lakini vijana 15, 20s, 30s, 40 hapa, hiyo hiyo sehemu hapa ni wengi kweli kweli, na uzinzi, uasherati, nini, ubakaji umejaa hapo 20s, 15 hapo umekaa hapo, 30s hapo hapo. Maana ndio watu wanapenda disco, ndio watu wanapenda sports, ndio watu wanapenda muziki ya kidunia, secular music, ndio wanapenda vitu ambavyo ni vya anasa, uchafu chafu ndio wanapenda. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya. Sasa vile sasa unajua sasa watu hawana shughuli sana, niliwaambia watu kwa TV huwa si wengi, hawana, kwa sababu simu zimekuja sasa, mtu hana haja na TV, maana TV haina vipindi ambavyo mpaka alipe afanye nini. Sasa simu zimekuja. Unajua siku hizi niliona kuna kitu wanatoa sijui ni 100 MB eh? Safaricom, I think Safaricom inapeana 100 MB za kila siku. Niliona daily ilikuwa ka message wananiambia your 100 MBs za nini? Kwa ni za kitu gani? Kila siku kumbe huwa sijui zinakujaje, sielewi, sijawahi fuatilia. Kutaka kujua kwamba inakuja. Sasa kuna vya 100 MB huwa vinatolewa every day. Na kuna vingine niliona sijui ni YouTube something vinakuja, vinatolewa.
Eh, viko
Sasa vile vinatolewa watu wako chonjo, maana wanajua, wanategea waangalie uchafu ule ambao wanapenda. Haleluya.
Amina.
Sasa shetani ni mjanja, maana najua unaweza kosa 10 bob ya kuweka Viusasa. Si wanaweka Viusasa. Naweza kosa hiyo 10 bob ya kuweka Viusasa sana, kwambia wacha tulia wewe. Nakupa 100 MB utaangalia for free. Sema we, sasa hii tunashukuru. Na unaona serikali sasa imekuja inawaambia watu kila soko inawekwa nini? Data wanaweka wifi, eh?
Sasa
Kila soko inawekwa wifi. Sasa ukiwa mama kako pale unaona, si nimeona juzi zimewekwa sijui ni Karatina huko sehemu za Nyeri Nyeri huko. Vimama vinauza cabbage na tomato na nini hapa, kina chati hapa kwa simu, customer amesimama bado yuko hapa na chati na simu. So ana chati hapa na simu, watu wako busy hapa wanangojea wauziwe. Hata amejisahau.
wataibiwa, waizi watawaibia.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Wafikiria shetani analalia masikio.
Halali.
Shetani analalia masikio. Wameenda far wamuoneshe mwanadamu kwamba sisi ndio mafahali wa dunia. Wanawambia hiyo system ambayo mmekuwa mkitumia sasa tumewapandishia, tumewaletea G5 network ambayo iko faster.
Ukitaka kudownload kitu ni faster. Haleluya.
Amina.
Ile ya 4 sasa ambayo ni 4 sasa ni kama inaenda inapitwa na wakati.
Inashuka.
Sasa ni G5. Haleluya.
Amina.
Sasa unamwambia fiber, tunawaletea fiber kwa nyumba, hata hana haja. Sasa TV usinunue tena ile ya ile hizi za kina smart hizi, nunua sasa hizi za digital hizi zimekuja. YouTube iko kwa TV. Kila kitu unataka una search pale, unataka nyimbo zako hata una save ndani.
Nunua.
Unatoa nyimbo fulani unaisave hapo hapo. Baadaye ukitaka kuangalia unaangalia. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Yaani nakwambia nakuonesha life imekuwa easy.
Nasema nimeendelea.
Naona kila kitu kimekuwa rahisi kwa mwanadamu.
Hizi.
Usitatizike ati unanunua CD na kuingia scratch. Usiasa sasa hii hata zile zenye tulinunua mambo na hizi memory card nini tunanunua hapa, nakwambia hiyo hata hiyo haifai lolote. Wewe nunua chombo hapo kwa hapo, kila kitu unaangalia hapo kwa hapo. Ubebe chochote. Sihitaji hard disk ambayo nitaweka vitu vingi ndani ati ya 5 nini what 1 terabyte 1 2 3, sihitaji hiyo, sema inabeba TB nyingi. Sihitaji hiyo. Sasa hiyo hata nimeenda nimetoka kwa soko. Simu yenyewe nanunua inabeba zaidi ya kompyuta yenyewe. Simu yenyewe imebeba memory yake imebeba ni zaidi ya kompyuta.
Alafu
Sasa useme nini?
sasa wanatoa simu za kutengezwa hapa zitauzwa 5,000 5,000.
Sasa karibu. Lakini kila mtu awe na simu. Hawataki sasa kutoka China. Maana China imekula sana.
5,000 5,000, 5,000 5,000.
5 5 5 5 watashuka, nakwambia itashuka. Itashuka. Haleluya. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Maana wanataka mizabibu mwitu iongezeke. Maana hapo mizabibu mwitu itaongezeka. Wanadamu wanatolewa kwa Yesu. Ile time mwanadamu anafaa kutumia kusoma neno, anachati. Amepata mzungu kutoka England. Wanachati business. Yuko business. Hallelujah.
Amina.
Career jobs. Hallelujah.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kama vile message wao wanatuma wale wakora, anakuambia I am Diana from UK. I'm searching for somebody like this. For a serious relationship that ends to marriage. Hallelujah.
Amina.
Ambia nataka kuoa. Nishaoa kitambo. I'm sorry. Hallelujah.
Amina.
Tumsifu Yesu.
Amina.
Hivyo message si kama hiyo vinawafikia.
Napata.
Mnapata. Hallelujah. I'm age 37 years. Mpaka nakwambia miaka yake kabisa. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya. Nakwambia niko Lokichoggio huko, Turkana sehemu za huko huko. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Nakwambia hii dunia shetani halali usiku na mchana, yuko mbioni kufanya mambo, anahakikisha kwamba hata wale misabibu walio misabibu bora nao pia watafanyika kuwa misabibu mwitu, ili kwamba wamtukize Yesu wao na Yesu wao atoe verdict kwao. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Ndio naona mbio mbio nyingi, mapresha hapa na pale. Wanadamu hawatulii, shetani hatulii. Tulikuwa na redio, sasa hata redio si unaona mtu ako na redio rahisi. Wazee walikuwa na redio zilikuwa zinabebwa bebwa hapa na petri hizi za kununua dukani zile. Lakini saa hizi ni visimu. Saa hii ni visimu.
Radio ni vile vya kuchaji anakabidhi.
Vile vya kuchachi hivi viko vya kuchachi zile ndio zinanunuliwa. Uko na kasora kake pale pale, nakwambia hana haja ya kununua risasi. Kuna sora yake hapo juu yake. Kisha nunua ni basi. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Sasa Yesu anasema nitalifanya, mstari ule wa 5. Ninawajulisha ninyi sasa jambo nitakalolitenda katika shamba langu la mizabibu. Nitaondoa ua wake ili liangue, ili liungue, sorry, liungue. Andoe ua lake ili lifanye nini? Lichomeke.
Msifu Yesu.
Amina.
Yesu alipoondoa ulinzi juu ya Ayubu, maandiko yanasema shetani alipojaribu kumwinda Ayubu, akamwendea Yesu akamwambia, ndio nimeua watoto, nimeua vitu vyote, lakini najua kwamba wewe unamlinda huyu mtu. Epu songa kando, niachie ni deal na yeye. Haleluya.
Amina.
Anamwambia najua umemwekea ulinzi, hebu toka, toka basi, kama hata kuacha. Yesu akamwambia, hiyo tu, Ayubu ni mtu wangu, haya nimeondoa. Lakini kila alichomwambia, lakini shetani hakikisha ulinde roho ya nani?
Ayubu.
Kamwambia wewe nenda shughulika. Shetani akashughulika na mwili, akashughulika na mwili, akashughulika, akashughulika. Finally akaona hakuna kitu hapa. Hakuendi, maana amemea, ametokwa na nini, zimetoka mwili, mke amesema si utukane, tukana, kutukana tu hivi. Tukana wewe ukufe enda zako, hii imezidi hii. Unajikuna kuna mzee mzima hapa na hivi vitu, si afadhali uende. Mwanamke akaambiwa, wewe ulikuwa unafurahia wakati mazuri yanapoletwa, ndio ulikuwa unapenda, lakini sasa wakati na vibaya vimetokea, si pia ukubali eh? Wakati shida imetokea, si ukubali bado? Yaani ulikuwa unakubali yale mazuri peke yake. Hata kuna watu wako hivyo katika familia. Napenda wakati amani iko, wakati matatizo yanapotokea, shida shida zinapotokea, naanza kusema hii ni mji gani huu nilioa? Ni familia gani hii niliolewa? Magonjwa twenda yaishi. Tumsifu Yesu. Lakini wakati wanakaanga kuku hapa na viazi hapa, viazi karai na kuku, hiyo siku asemi kwamba hiyo familia iko na nuksi na mikosi.
Amina. Ayasemi.
Nasikia hiyo familia iko na nuksi na mikosi ambayo inafaa kwenda kuombewa. Haleluya.
Amina.
Shida inapotokea, kama ulivyofurahia mazuri Yesu anayafanya, pia furahia wakati mabaya yanapotokea. Usio mtu wa kufurahia jambo moja ati uzuri tu peke yake. Haleluya. Maana kuna wakati kutakuwa na shida na kuna wakati uzuri utakuwa. Sasa wakati wote furahi. Tumeambiwa furahieni wakati wote katika Yesu. Siku zote. Kubaya furahi. Ni kuzuri hivyo hivyo. Hali yoyote ile wewe lako tu ni nini? Ni furaha. Basi Yesu akamwambia, nitaliondoa ua wake ili liungue. Nitabomoa ukuta wake ili likanyagwe. Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Haleluya. Sasa mapepo yatapata nafasi, maana mzabibu ambao uliofanywa bora umegeuka mwitu. Sasa mashetani yatakuja. Tumsifu Yesu. Haleluya.
Amina.
Ukuta uliojengwa wa kulinda huyu mtu unapomolewa. Yesu ametoa verdict ya kutoa ule ukuta, ili sasa mapepo, mashetani, majini, wachawi, waganga, washirikina wote watapata nafasi. Sasa ukipita taangaliliwa macho, tumbo ikuume. Taangaliliwa hivi, kichwa kianzia hapo. Twende, kichwa kinasema ati jua limepiga sana. Hakuna jua limepiga sana. Haleluya.
Amina.
Sasa utaangaliwa hivi, tumbo lisokote, twende mpaka ukimbie nyumbani, uache safari ulikuwa unaenda, urudi nyumbani. Tumbo limemrudisha mtu nyumbani, alikuwa anaenda safari. Limekuwa mbaya mpaka akarudi wapi? Nyumbani. Sababu ni nini? Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Maana Yesu ameondoa ule ulinzi wake, amesema sasa, mimi sasa sitalinda. Ametoka, amejiuzuru, ametoka. Haleluya.
Amina.
Ameacha fence iko open. Nafasi iko wazi. Na mashetani yakiangalia, anasema wewe tumeachiwa mlango. Tumeachiwa mlango. Mlango uko wazi. Anasema wewe njoo, mlango uko wazi hapa. Wanakuja wote, kama wote. Haleluya.
Amina.
Tamaa zinakuja kama maji mvua. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima. Hasira zinapanda kama sijui ni nini. Uchungu, uchoyo, kila kitu sasa kinapata kasehemu kake. Viroho vyote vinaingia pale. Sasa unakuta mtu ana hasira, ana uchungu, Ana uchoyo, ni mlafi, ni masengenyo yako pale, kiburi iko pale. Haleluya.
Amina.
Msifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Maana Yesu alipoona amegeuka, amekosa kuendelea kuwa mzabibu mzuri, na Yesu naye aliondoa nini? Ukuta wake aliondoa, akasema basi atakaje hapa? Maana alilikaa hapa wakati ambapo amekubali vile nimemwita, akasema sasa kutembea na mimi, na mimi nimemwekea hivi na ngojea azae. Sasa atazaa wapi? Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Kwa hivyo verdict ya Yesu, amejiondoa. Amefanya nini? Amejiondoa. Na Yesu akimwacha mtu, akimwondokea mtu, akikaa pembeni, akimwangalilia kwa mbali, huyo mtu kuna ghasia ambayo itashuka, mambo ambayo yatatembea pale chini si ya kawaida mpendwa. Na hakuna kitu kibaya kama mtu anayerudi nyuma imani, mtu ambaye anaiasi imani ya Yesu, ambaye amejua ukweli na anauondokea. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Maana shetani akija anakuja na kifumbi. Maana siku zile alikuwa anamkemea fire, fire, anakemea moto, anasema kufa, teketea, ungua, pomoka, haribika. Sasa naye amekuja hapa asema sasa ndio tajua ulitupomoa sana, ulitupomoa sana, ulituchoma sana, eh? Ulikuwa unatuombea tufe, tuchomeke, tupasuke, tufe, turaruke, tuwe hivi. Hey, wachakae, waishe, waishiwe. Hayo yote sasa alikuwa anaomba. Wenyewe sasa wamepata nguvu. Wamepata nguvu. Maana sasa akikemea hawataenda. Akikemea hata wanacheka. Wanafurahi, anasema, sasa unasemaje? Tuko hapa. Yule Yesu wako sasa hayuko. Ule ulinzi ulikuwa nao, yule malaika aliyekulinda alishaondoka ameenda zake. Sasa uko peke yako, wasemaje? Umekubali wewe ni mgeni wetu? Tumsifu Yesu. Umekubali wewe ni mwenzetu? Anasema, anasalute, anasema sawa. Twende huko nitakunywa Guinness moja tu. Baridi kamoja tu, sitaki nyingi, kamoja tu nisilewe. Sasa atakuwa Mkatoliki hapo. Hapo ndio sasa ameanza, maana zile roho sasa zimeanza kumpenya. Ziko hapa zinazunguka, zinangojea. Tumsifu Yesu.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Katika verdict ya Yesu akasema, nitalifanya kuwa mahali pa uharibifu, nalo halitalimwa tena, wala matawi yake hayatakatwa tena, lakini litatoa magugu na miiba, nami nitayaagiza mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Haleluya. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Ataachilia uharibifu, pawe mahali pa uharibifu, halitalimwa tena, halitafanyiwa pruning. Maana miti ile unaona ile mikahawa si huwa inafanyiwa pruning, wanatoa zile, hata si kahawa tu, vitu vingi, miti, mambo mengi yanafanyiwa, wanatoa yale matawi ambayo hayafai. Tumsifu Yesu.
Amina.
Wanayakata wakiyatoa, wakitupa kule kando, ili waachie ule mti unawili sasa. Haleluya. Na Yesu naye alikuwa amefanya mzabibu huu kila siku unatengenezewa, kila siku unaondolewa, tamaa zimeondolewa, hasira zimeondoka.
Amina.
Maana hiyo ni pruning ilikuwa inafanywa ndani yake. Tumsifu Yesu. Tamaa imeondoka, hasira imeenda, chuki imeenda, uongo umemuondokea, hii na hii inaondolewa siku, kila siku anazidi kutengenezeka upya, anazidi kuondolewa zile mizigo alikuwa amebeba, na Yesu anazidi kuzifagilia mbali. Haleluya.
Amina.
Hey, hey. Sasa kumegeuka. Yesu amesema atakulima kwenyewe sasa hakutalima. Na hata mvua amesema hakuna tone la mvua litakaloshuka katika hilo shamba, kumaanisha ukame. Sasa yule mtu atakuwa haombi, afungi, asomi neno, hata akiwa mahali popote hawezi kuongea mambo ya Yesu. Ataongea kutoka wapi kama hakunyeshi? Ataongea kutoka wapi?
Sasa atakaa vibarazani kwa wenye mizaa, ila Isaya ile Zaburi 1. Sasa atakuwa ni mtu wa kukaa wapi? Barazani pa wenye mizaa. Alikuwa ni mtu ambaye hakujibu lolote. Atakuwa ni mtu wa kukaa kwenye vikao vya watu wa kusengenya. Atakuwa anakaa kwenye vikao vya watu ambao ni wachongezi, watu ambao wanachochea vitina. Majibu yake yatakuwa ni hasira. Haleluya. Unamuongelesha vizuri, anakujibu kwa hasira. Unaongea naye vizuri, anakasirika. Tumsifu Yesu Kristo. Sasa atakuwa ni mtu wa kuone, ataona anaonewa tu, anaonewa tu, ene ni kuonewa tu, maana shamba alinyeshewi, shamba alilimwi, shamba alifanyiwi pruning tena. Mwenye shamba ashaondoka. Haleluya. Ameondoka. Watendakazi walikuwa wanalishughulikia lile shamba, wameondoka. Sasa amebaki tupu, amebaki kama debe. Debe lenye halina maji limebaki tu. Sasa likipiwa tu kidogo nasikia kelele, wow! Msifu Yesu mwenye uzima. Haleluya. Sasa watu kama hao ndio ambao wanabaki. Unaona hatari? Hatari ya kuacha kuwa mzabibu mzuri, kuwa mzabibu mwitu. Haleluya. Ndio maana Yesu aliuliza kwamba mbona, ni nini sijakufanyia? Mwanangu, ni nini sijafanya? Ni nini sijatenda ili nitende? Ni kitu gani hujaona nikifanya kwako? Mbona unakuwa mzabibu mwitu? Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Nilikuonesha hata hayo mashindano ya family planning kwamba ni kansa tupu, lakini bado unapata mtu amerudi wapi? Amezama tena pale pale. Na makoili tena ameanza kutia kwa mwili tena. Na kishajua kwamba ni uchafu na ni shida ya kansa ita matiti au kansa katika sehemu zake za nyeti. Na wengi wameenda udongoni. Hata wenyewe maandiko yanasema vizuri katika Tito. Nasema hata Wakirete wenyewe ni waongo, lakini nabii wao amekiri wazi kwamba Wakirete ni waongo. Msifu Yesu mwenye uzima. Sasa wanashuhudia wenyewe. Haleluya. Sasa wameshindwa kuishi katika mapenzi ya Yesu. Wakae katika mpango wa neno la Yesu. Mwanadamu azae, mwanadamu alee. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Amepewa mwanadamu kufanya nini? Kuzaa. Lakini shetani mjanja akamjia na mpango mwingine, akamwambia wewe chunga sana. Watoto wakikaa wengi kama vipanya hapa watakula nini? Tumia akili. Akili ipi unatumia wewe? Akili ipi? Labda ile ya shetani. Maana maandiko yanasema alikuwa ni mrefu sana shetani, sura ya 3 Mwanzo. Kati ya viumbe vyote vilivyoumbwa na Yesu, shetani nyoka, maandiko yanasema nyoka akawa ni kiumbe aliye na urefu mwingine wa hatari sana. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Haleluya. Sasa anapogeuka tena, akigeukia pale, amerudi kuwa mzabibu mwitu. Tumsifu Yesu. Anasema 6. Sorry, si 6, 7. Shamba la mzabibu la Bwana wa majeshi ndio nyumba ya Israeli, na watu wa Yuda ndiyo mimea iliyompendeza. Alitumaini ya kwamba watatenda haki, na kumbe walimwaga damu. Alitumaini kuona matendo manyoofu, na kumbe alisikia kelele na kilio. Haleluya. Wanamwaga damu wakiafya mimba, wanamwaga damu wakitoa sacrifice za vitoto vichanga ili wapate mali.
Maana shetani hapeani cha bure. Never. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Hakuna cha bure kwa shetani. You must pay for it. Hallelujah. Hapeani vitu hivi bure bure hivi mpaka ulipe. Hata ati kiendacho kwa mganga akirudi. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Hallelujah. Lazima ulipe. Sasa Israeli, wana wa Yesu, watu ambao wameng'ang'aniwa, neno limefikia maisha yao, injili iliyoletwa na mitume, Yesu Kristo, manabii, hata sasa bado inaendelea. Injili inagongwa pembe nne za dunia. Haleluya. Usiku na mchana wanadamu wanaambiwa acha dhambi, acha dhambi, acha dhambi. Kila siku ukipita kila kwa magari bado watu wanasema ogopeni dhambi, kimbia dhambi. Kila pahali dhambi tu, dhambi tu inazungumziwa. Lakini mwanadamu yuko pale kama jiwe. Kuna mawe, unajua kuna mawe yanaweza kupasuka. Eh? Kuna mawe yale ya kugongwa yakapasuka yakatengenezwa zile kokoto, si ndio?
Ndio.
Na kuna mawe ambayo wale wa kupasua mawe wanayaogopa. Nyundo haipigi ikapomoa lile jiwe, alipasuki ng'o, hata ukapiga vipi, hata ukalichoma halipasuki. Haleluya, liko pale pale tu. Sasa napoliangalia jiwe lile, nakwambia huu mwamba, nakwambia huu mwamba, utafuta mwamba mwingine, huu haupasuki. Tumsifu Yesu. Haleluya. Anakwambia huu si mwamba wa kokoto huu, maana mawe yake nyundo haiwezi haya yapomoki haya. Hatuwezi pasua hii, tutafutie jiwe lingine ambalo tunaweza kutengeneza kokoto. Sasa kuna wanadamu wa namna hiyo ambao hata neno la Yesu linapopiga hawashtuki pahali. Wanaponenewa hawashtuki pahali, wagutuke waone, hey, mbona tunazama zaidi, mbona tunaendelea kuzama na kuzama na kuzama katika maovu haya. Tutoke ndani yake, tugutuke, tuje kwa Yesu, maana amekuja yeye akiwa mwaminifu, ametupenda katika hali zetu vile tulikuwa. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Mahali ametuokoa kutoka. Wengine hata wakatolewa, mtu ashaavya mimba mara 6, 5, 4, mtu anasema ambapo nasema hapo kwa sababu unamjua Yesu, nasema wacha Yesu, neema ya Yesu itoshe. 5, sasa utapata wangapi pengine wa kuongezea? 6. Na rehema za Yesu zinashuka, anaongeza wengine kando na wale alio afya akatupa. Alafu kisha baadaye tena anaondoka uwepo. Haleluya. Wapendwa, ninawaomba katika Kristo tuwe mizabibu iliyo bora. Haleluya.
Amina.
Tuwe mzabibu iliyo bora. Tusirudi katika njia ya mzabibu mwitu, maana njia ya mzabibu mwitu ni hatari. Verdict yake ni maangamizi ya milele. Haleluya.
Amina.
Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Ndani yake hakuna security yoyote. Ndani yake haiko safe. Wakati wowote lolote linakukuta. Lakini tunapokaa katika Kristo Yesu, tunapoishi ndani ya Yesu, tunapokulia kwa Yesu, tuna security. Haleluya.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Tuna afya tunapokulia kwa Yesu. Unagonjeka leo, kesho, kesho kutwa ni mzima. Unakohoa leo, kesho, kesho kutwa ni mzima. Nyinyi ni mashahidi hapa. Ile pesa tulikuwa tunatumia, ndio nauliza, ile pesa watu walikuwa wanatumia ilienda wapi? Mbona itumike katika mambo ya Yesu? Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Kila siku unamuona aspirin na mtoto shilingi 5 mkononi kwenda kununua aspirin. Ukikimbia kule kwao unaambiwa kitabu sijui kimefika saa ngapi. Kitabu unaandikiwa pale sijui ni 40, kilikuwa 50. Andikiwa ya kitabu 50. Naenda pale unaambiwa sijui ni faili sijui nini, naambiwa pesa fulani. Ukisonga pale mbele sasa bado madawa. Naambiwa ni free, lakini ukienda pale nakwambia hii haipatikani hapa. Naenda kuna chemist lakini tunajua inauza. Kuna chemist ambayo inauza.
Kumbe yule daktari, yule daktari mwizi, yule daktari ana chemist huko kando nje ya hospitali, akwambia inaitwa sijui, inaitwa Johnny's Chemist, kumbe ni yake. Akwambia hiyo dawa huwa najua huwa kule wanauza hiyo dawa ni ngapi huwa wanauza hiyo dawa, wanaweza kukuzia 650, lakini ukiongea nao wanaweza kufanyia 600. Ni yake. Anajua bei ambayo nauza, ukibageni itafika 600. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Haleluya.
Amina.
Yaani pesa zilikuwa, nakwambia pesa zilikuwa zinashuka, vichupa vinapangwa kwa nyumba, yani dirishani, Calpol, sijui nini, vichupa vya vidawa vimeoshwa hapa, vimejaa vingi. Hii ni ya cough, hii ni nini nini nini, ziko hapa. Sasa inabadilishwa, ikiisha umeleta tayari, inaoshwa tayari, inaenda kuleta, ikiisha inaoshwa, inaenda kuleta nyingine. Sasa vichupa vimejaa, hata nami vilikuwa vimejaa kwa nyumba. Nakumbuka siku nilikuja kuvichoma, vilikuwa vimejaa. Maana kila siku nikitoka kazini mpaka nitoke na kadawa ka 150. Na tayari napigiwa simu kule nyumbani, naambiwa mtoto naona hali sio mzuri. Naambiwa sasa nini, naenda angalia Calpol hiyo ya kupoesha joto sijui na nini, hiyo inafanya hizo vitu. Nakimbia hapa, nauliza ngapi? Naambia kuna ya 500. 500 sina mimi, sina 500. Hata pesa niko nayo mfukoni haifiki 500. Ambia lakini kuna pia ya 300, kuna 200, kuna 150. Sasa mpaka sasa namuuliza inafanya kazi gani hiyo ya 150? Anambia ile ile. Nasema ile ile ya 150 ndio ya 500. Amuuliza ni moja inaitwa vipi? Akileta ni hiyo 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 tu. Akasema Mwafrika anacheka, anatoka huko nikicheka. Sema 150, 500 na ni ile ile moja. Tatizo sasa ni nini? Tumsifu Yesu mwenye uzima. Wako biasharani. Sasa wajinga ndio wanaouliwa. Sasa kila siku tunafungua vifuko kulipa. Kila siku vifuko kulipa. Yaani yeye anaendelea kutajirika tu. Anafurahia. Ukienda kununua nakwambia yani umekuwa customer. Akikuwa anasema ndugu John, ile dawa yako. Kufika anakuuliza ile dawa yako. Naambia kama ako na wengine anamwambia nini wake, anamwambia mpe Calpol ile ndogo. Maana amekuzoea. Ukifika tu customer anakujua. Sema mpe ile, mpe Calpol, mpe na dawa fulani hapo, alafu na kitu kingine hapo. Mfungie, mletee hapo. Huyu ni customer wetu. Ushakuwa customer. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Umekuwa customer. Yaani tulikuwa nakwambia kama si Ruth ni mimi. Ikitoka kwake nakuja kwangu. Ikija kwangu yeye ametulia kidogo. Ikitoka hapa na shift kule. Yaani tunakwenda hivyo. Kama sijaonekana hiyo hospitali yeye ndiye ataonekana hapo. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Lakini tangia nilipoacha, tangia sijaona hizo vitu. Sijaviona. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Sijaviona vikitembea vile ambavyo tulikuwa tunafanya. Yaani hapa na hapa wiki haiwezi kuisha. Mwezi ukiisha ni yani nakwambia hiyo ni miracle. Sasa zilienda wapi? Ndio swali wanauliza kila siku, vilienda wapi? Kama si shetani alikuwa na njia ya kila siku, maana anajua hakuna lolote hapa. Anatembea karibu kila siku, anasukuma hii, kesho anasukuma hii, kesho kutwa hii, kesho hii, tumbo, kichwa. Mpaka walikuwa wananiambia nina makohozi kwa kifua. Sasa nashindwa makohozi yanakaa kwa kifua na mimi mwenyewe sisikii kukohoa. Sasa nakaaje makohozi kwa kifua? Haya. Basi ni nini mtanipa? Ananiambia kuna syrup sijui inaitwa vipi. Kila jioni naenda kupewa syrup iko green sijui inaitwaje, hata sijui jina lake. Nakunywa, nakunywa hata sioni chochote. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Haleluya. So mili kama maandiko yanavyosema katika Ufunuo, wanafanya biashara na mili ya wanadamu. Sasa vile wanavyotengeza business zao na miili ya wanadamu, nakwambia wametajirika mpaka kupindukia. Wanaendesha Mercedes Benz. Yale magari unasikia ni kama inaema, inaema, pesa yako ni inaendesha. Yeye yuko tumbo limekuja hapa, pesa yako.
Hiyo inakuja 5, 20, 10, 50, 500, 1500. Sio kuna tembe ya 2500 katembe. Just two, hata kuna zaidi ya hapo. Kamoja hivi nakwambia, kamoja hivi 2500. Alafu umeandikiwa mwaka mzima. Mwaka mzima utauza nini shamba? 2500 katembe kamoja. Tumsifu Yesu mwenye uzima. Ili hali sasa uponyaji wa Yesu yani uko free. Sihitaji sumuni, shilingi au shilingi 10, yani naponywa for free. Walinikazania, wananiambia niko na peptic ulcers. Nilienda kwao. Kaniambia niko na peptic ulcers. Hata nilichoma hizo manini, nilifanyiwa scanning na x-ray. Hizo mapicha nilizichoma wakati huo, wakati ambapo nilimwamini Yesu. Sasa wakaniambia wewe una mawazo mengi. Sasa nina mawazo gani mimi kweli? Unafikiria sana. Nilifanywa hapa pale pale house ile biashara, pale ile building ya biashara ukienda feri pale. Kuna nyumba building hapo inaitwa nini inaitwa Pale House. Hapo kando na Freemason, kuna building ya Freemason pale. Kuna building hapo imeandikwa Pale House. Sasa huyo daktari tena anafanya huko Coast General. Yeye ndiye amefungua pale nini scanning na x-ray. Sasa usikie vile ni wajanja. Ukishindwa kula nakwambia kimbia kule pale house kule utafanyiwa nini? Kwa ati nilituma kutoka wapi? Si nilituma kutoka huko. Makadara akasema sisi hatufanyi hapa. Nenda, lakini kuna daktari, tunajua kuna daktari fulani huwa anafanya hizo sehemu. Wakaandika. Ile karatasi ilikuwa imeandikwa kabisa. Wakufanyie hii na hii mahali fulani. Wake huyu ambaye anafanya usiku mchana amekuwa huko. Sasa usikie vile wanakula. Msifu Yesu mwenye uzima. Sasa ukiwa kwa Yesu, mambo ya tembe na mashindano na hizo vitu zingine hata zilitoka kwa akili yangu kitambo. Sina wazo la vitu kama hizo. Maana najua Yesu akishindwa kuniponya, no doctor, hakuna daktari duniani kote, iwe ni London, iwe India, ndio wanaogopwa. Wanasema kwamba wakishindikana Kenya, East Africa, Africa wakimbie wapi? India, kwa sababu India ndio ilianza na mambo, origin ya madawa ilianza wapi? India, China na hizo nchi zingine. Sasa hawa wakishindwa hapa, pelekwe wapi? India. Lakini wanapelekwa India, wanakufa, wanaletwa na majeneza. Wanaenda London, wanakufa, wanaletwa. Mbona waje wazidi? Tumsifu Yesu. Yesu akishindwa kuniponya, hakuna mwanadamu anaweza kuniponya.
Amina.
Tumsifu Yesu Kristo.
Amina.
Nilisumbuka na tumbo nikiwa primary school kitambo, nikaumia wakati huo na tumbo, naambiwa niko na uchafu chafu huko kwa tumbo, napewa hizi masila na mitungi, mara napewa ya yellow, mara napewa hii isafishe tumbo, nakunywa, lakini usiku silali, tumbo inawaka kama moto, nafaa kukaa nikeshe, silali. Sasa nikilala maana ndio matatizo, afadhali nikaa. Tumsifu Yesu Kristo. Haikuniponya, haikuniponya. Maana nikiwa primary mpaka hata nilipoenda secondary school bado form 3 4 nilikuwa nasumbuka. Hata form 4 nilifanya hiyo form 4 nilifanya kwa shida, maana tumbo ilikuwa inaniumiza vibaya usiku, yani hii sehemu nalalia nasikia ni kama moto unawaka. Mpaka wakati nilipokuja Mombasa 2009, hiyo 2010 ndio ilikuwa ya mwisho nakumbuka, wakati nilipokuja kugonjeka ikawa ni basi. Tumsifu Yesu Kristo. Haleluya. Kumshika Yesu ni muhimu sana. Yaani Yesu ndiye mambo yote, ndani ya vyote ni Yesu tu wapendwa. Ni Yesu tu. Mwanadamu asikudanganye. Kama Yesu hawezi kuponya, kama Yesu hawezi kuponya, kama hawezi kukuponya,
Hakuna mwingine.
We mwambie tu nitakase, mapenzi yako yafanye nini?
Mapenzi yako
Yafanyike. Hivyo tu. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Kwa hivyo wapendwa, tuhakiki kukaa katika Kristo. Huo ni ushuhuda wangu. Life ambao nili experience, niliuona katika maisha yangu. Mpaka sasa hivi, hii ni miaka mingapi? Almost sasa ni 6.
To 7 years. In 2003, from 2015, 14, 2015 tuseme 15 mpaka sasa hivi hakuja niingia nini dawa. Tumsifu Yesu mwenye uzima.
Amina.
Na hata nikagonjeka, najua kwamba kesho, kesho kutwa nitakuwa nimepona.
Baadhi ya majaribu
Haleluya. Hata ikatokea najua kwamba siku mbili tatu nitakuwa niko salama,
kwa uzima.
maana ninajua aponyaye ni Yesu. Amesema niite nami nitawaitikia. Anasema Psalms 103:3 kwamba mimi ndimi niwaponyaye na kuwasamehe maovu yenu yote. Sasa akishindwa Yesu, sasa wanadamu ni kwa sababu hawataki Yesu, wanaona ni vigumu sana kumshika Yesu. Ndio maana unapata mambo yale mengi yanafanya nini? Yanakaa katika maisha yao. Tumsifu Yesu mwenye uzima.